Nakumbushwa usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka. Asante sana wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvumilia, uvumilivu ni ngazi ya mafanikio. Jamani, sawa?
Amina.
Kuvumilia ni ngazi ya nini?
Ya mafanikio.
Tukiwaleta watu wazima ambao wamezidi miaka 50 kwenda juu, akianza kupa shuhuda yake, alipitia mambo mbalimbali mpaka amefika mahali pale alipo. Jamani, sawa? Jamani, sawa?
Amina.
Ukiona mtu anaitwa dokta au anaitwa profesa au anaitwa nani, kuna mambo aliyavumilia. Sawa, si sawa jamani?
Amina.
Ukiona mtu ni mwalimu, mtu ni mchungaji, si mtu ni nani, amevumilia nini? Mengi.
Mengi.
Sasa wapendwa, niwatie moyo kwenye vitu vichache sana, kama nilivyowatia watu moyo kwa ibada ya kwanza. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni kile kitendo cha kukubali, yaani lazima ukubali, you accept. Yaani wewe unakubali, kukubali kusubiri kwa muda uliopangwa kutokea au usiopangwa. Unajua kuna muda uliopangwa na ambao hujapangwa. Hapo ndipo penye balaa. Yaani kuna mambo hujayakusudia ndio yale ambayo hujapanga, na kuna mambo umeyakusudia, unajua leo nitafika umri huu, si nitanunua kiwanja, si nitasogeza tofali, hapo umepanga. Lakini njiani kuna mambo kuyapanga. Jamani, sawa? Mfano, unalima shamba, unapanda mbegu mpaka ije izae. Ni hatua ya uvumilivu. Semeni amen. Sasa mtu ya uvumilivu. Asante Yesu karibu. Kwa Mkristo uvumilivu ni silaha kubwa sana ya kumshinda adui. Watu wote ambao wameweza kuvumilia walipata matokeo mema. Wengi wamekuwa majasiri na mashuhuda waliotoa mashuhuda ya kutisha. Lakini wengi waliofanya maamuzi ya haraka walikosa baraka zao na miujiza yao. Kwa hiyo mwenzako, vumilia, utashinda. Lakini pia neno uvumilivu, vumilia, subiri, subira, kusubiri. Unajua kuna kuvumilia, uvumilivu, vumilia, saburi, subira, subiri. Inaonyeshwa hilo neno ni la muhimu sana, limeandikwa zaidi ya mara 88 kwenye Biblia. Kuvumilia, vumilia, uvumilivu, saburi, subira, subiri. Mara 80 na ngapi? Amen. Sasa naomba tuweze kusema hivi. Ibada ya kwanza nimwambia mambo mawili. Simple questions. Nimwambia maswali mangapi? Mawili mepesi. Na akasema uyaandike. Moja akasema hivi: andika hali, yani the situation, hali. Ndio bila andika hali ambazo unaziona ni ngumu zinakuzuia usivumilie. Name a situation in which you find it hard to be patient. Andika hali ambazo unaziona ni ngumu zinakunyima uvumilivu, ambazo kwa kweli mimi hapa nimeshindwa. Yaani wewe mwenyewe inabidi ufike hapo uziandike wewe. Wakina Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru, kwenye nini? Kwenye tanuru la nini? Walivumilia, lakini walikuwa na haki ya kukimbia. Na moto ulikuwa ni mkali kuchomea zile masaa. Daniel alikuwa kwenye nini? Kwenye tanuru la nini? Kwenye nini? Kwenye tundu la nini?
Ni hali gani ambazo unaona kwazo ni ngumu kuvumilia? Swali la pili, kwa nini unaona ni vigumu kuvumilia hizo hali? Why is it hard for you to be patient in those situations? Kwa nini unaona ni vigumu kuvumilia katika hizo hali? Hapo ndo penye mtihani. Wewe ambao umesubiri kuolewa muda, umesubiri kuoa, umesubiri mtoto, umesubiri amani, mambo kama yanakuwa mabaya kuliko maendeleo, unasubiri muda gani? How long? Hapo ndo penye mambo. Na wakati mwingine unapokosa uvumilivu, Mungu anakutazama tu kama haongei. Na haongei, asemi kwenye ndoto, asemi kwenye maono, asemi kwenye mafunuo, anakutazama. Hiyo injili alihubiri mwinjilisti wa kimataifa na duniani aliyotumiwa sana, Mzee Moses Kulola, nikiwa nimeokoka. Alikuwa anasema unaweza ukapitia nyakati hata Mungu hasemi, anakutazama unafanyaje. Yaani kuna kipindi Mungu anakuwa silent, does not speak anymore. Alafu anakutazama utafanya maamuzi gani. Asemi kwenye ndoto, asemi kwenye mafunuo, asemi kwa sauti ya wasiwasi, asemi kwa maono. Anachokibakiza anakupa tu ile neema ya tosha, haufi, haupati jibu, uko pale pale katikati. Mtazame mwenzako, mwambie Mungu ameacha kusema, sio kwamba ndo amekomea hapo, anakutazama ufanye maamuzi gani. There is a time when God is silent. Kuna kipindi ambacho Mungu haongei na wewe, anakuwa anaongea na shetani. Na alichokifanya kwa Ayubu. Wakati Ayubu anaendelea kumenyeka, Mungu alikuwa hasemi na Ayubu, alikuwa anaongea na shetani. Sasa wewe huwezi kujua why God is silent for you. Huwezi kuamini, hujatenda dhambi, hujakosea, umetubu. Kwa nini Mungu atoe majibu? Unafunga, unaomba, unaomboleza, Mungu atoe majibu. Mungu alikuwa akisema. Mungu alikuwa akisema na shetani. Mungu alikuwa akisema na nani? Na shetani. Anamwambia mara umemwekea ulinzi, mara umechukua mali zake, watoto wanakufa, mali zinakufa. Wala Mungu asemi na Ayubu. Akatoka pale, umempa kila kitu, akagusa mpaka mwili, mpaka na mke, mpaka nini. Mungu amenyamaza kimya. Kwenye sura ya 42 ndipo Ayubu anapotambua yale yote, lakini Mungu alikuwa silent. Hapo ndo anamthibitisha kwamba nalikuwa nasikia kwa masikio, bali sasa naona hakika. Hey. Sema amina wapendwa. Ni mambo gani unaona ni magumu wewe kuvumilia? Hivi ungekuwa ni Ibrahimu ambao Mungu alimtokea kwa sauti akamwambia kupitia Sarai nitakupa mtoto, hapo Mungu akanyamaza. Hivi unajua Mungu alinyamaza kabisa, si unajua? Mungu hakumtokea Ibrahimu tena. Yaani Mungu alimwambia kupitia Sarai mkeo utapata mtoto. Mungu akaondoka kusema tena. Hakumtia moyo, hakumfariji, hakusema kwa maono. Alafu Mungu akakasa, anamwangalia anaendaje. Mungu anakuja kujitokeza karibu mwaka wa 24. Mmoja ndugu anasema baada ya kumuua si tumuuze, lakini Mungu asemi. Wakamuuza, wakachukua kanzu lake, wakachinja kondoo, wakaichovya, wakamwambia baba yake, kipenzi chako amefanya nini? Mungu anajuaga mwenyewe huko. Akatoka akafika kwa Potifa, mke wa bosi akamutaka. Mungu amenyamaza kimya, akakimbia. Akalikuta wapi? Gerezani. Yusufu Mungu anakuja kumtokea mwaka karibu wa 23. Muulize mwenzako, jaribu lako limemaliza miaka mingapi? Muulize, jaribu lako limemaliza miaka mingapi? Kwenye nafsi yako andika mambo unayoona ni magumu kuyavumilia. Sauli aliposubiri, anamsubiri nabii Akamwambia ilikuwa sio kazi yako. Mara nyingi kuna wakati unaweza kufanya kuna tunasema permissive will na perfect will, mapenzi makamilifu na yaliyoruhusiwa. Usifanye haraka, utaacha muujiza wako. Tafakari mambo gani?